Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema kwamba serikali iko katika harakati za kuongeza kiwango cha kutoza ushuru bidhaa za wasafiri wanaoingia nchini kutoka dola 500 hadi dola 10,000, kiwango ambacho hutumika katika mataifa mengi ulimwenguni. Haya yanajiri baada ya kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha na mipangilio kutangaza kwamba itawasilisha mswada maalum bungeni wa kubadilisha sheria zinazokandamiza wasafiri kuingia nchini.
This $500 threshold is an East African customs regulations. And I've engaged Mr. Watanga of KRA. We have had conversations. That law is going to be reviewed because the standard is $10,000. I just came this morning. I didn't see that traffic. But of course, you'll increasingly see us speaking from the same point of view because we must deliver as one. But for those who are harassed for this reason, we really want to give our apologies because if you do so, then you dissuade Kenyans from, you dissuade tourists from coming to Kenya.
Actually with a certificate of origin.